Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema malengo yake ni kutafuta alama 10 katika michezo ya hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo pia ameendelea kwa kusema hatua ya makundi itakuwa ni ngumu, lakini wanajiandaa kutafuta pointi kila mechi ili kuweza kufuzu hatua inayofuata. Malengo yetu ni kutafuta pointi 10 au zaidi, tunatakiwa kushinda mechi za nyumbani zote tatu na ugenini kutafuta alama muhimu ikiwemo zote tatu au moja ili kujihakikishia kufuzu, alisema kocha huyo. Ambapo mapema Oktoba ya mwaka huu draw ilipangwa nchini Misri, ambapo mwakilishi kwenye anga hilo la kutoka Tanzania ni Simba inaonolewa na kocha Fadlu Davids, kwa maana kwenye kombe la shirikisho. Na pia Simba imepangwa kundi A ikiwa na timu za CS Sfaxien ya kutoka Tunisia, CSC Constantine ya Algeria na FC Bravos do Maquis ya Angola. Mechi za awali kwenye michuano mwaka huu zitachezwa kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 11, ambapo mechi ya kwanza Simba itaanzia nyumbani. Haya ni malengo ya Fadlu Davids kuelekea mashindano hayo, ambapo kwa mara ya kwanza akiwa kama kocha mkuu ataendelea kuinoa klabu ya Simba kwenye mashindano makubwa kama hayo. Ikumbushe tu kwamba kabla ya kutua kwenye klabu ya Simba, Fadlu alikuwa ni kocha msaidizi kwenye vilabu ambavyo alivyotoka, na kwa namna moja ama nyingine mafanikio yake akiwa kama kwenye sehemu ya benchi la ufundi walifanikiwa kunyakua vikombe kadhaa, na inawezekana yale aliyopata kwenye uzoefu wake kama kocha msaidizi akija kuyafanya na kuyatekeleza kwenye klabu ya Simba Sports Club, basi tutarejea makubwa zaidi kuelekea msimu huu, kama ambavyo mwenyewe ameweza kusema kwamba malengo yao ni kupata pointi nyingi sana kwenye hatua ya makundi, na lengo mama ni kuhakikisha kwamba kila mchezo nyumbani wanaibuka na ushindi. Kwa namna ambavyo umeitazama Simba mpaka sasa hivi, maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usahau kusubscribe channel, napenda sana sana kunisikia pia.